Gusa achia twende kwao bwana. Ile gusa achia iliishia pale uwanja wa Benjamin Mkapa mechi na MC Alger. Ile gusa achia tutegemee haipo tena ama tutaiona leo pia kwenye CRDB Confederation Cup?
Ile gusa achia ndugu yangu bado ipo na itaendelea kuwepo. Ile ni kauli mbiu ya msemaji wetu Ally Kamwe na kocha wetu. Anapenda gusa achia tuende kwao. Kwanza ndugu yangu ile siku usinikumbushe. Unajua hadi sasa hivi naona kama ndoto, kama sijaamka bado. Ilikuwa kama ni ndoto ndugu yangu. Hivi kweli Yanga kutoka sare bila bila na SM Alger. Ndugu yangu sijalala usingizi kutwa mzima. Nilimpigia simu katibu wangu, bwana, ni ndoto ama kweli Yanga tumetolewa, tumeshindwa kufuzu kwenda robo finali. Maana sasa hatujatolewa, ule sio mtoano. Tumeshindwa kufuzu kwenda robo finali. Au mechi ijaanza.
Mechi haijaanza una maana gani?
Katibu akaniambia nilikuwa ni kama naota ndoto kwamba Yanga kweli hajafuzu kwenda robo finali.
Na uwanjani ulikuwepo?
Nilikuwepo uwanjani ndugu yangu, nilikaa VIPB pale ndugu yangu.
Ile ilikuwa kama ndoto.
Kama ndoto hadi sasa hivi siwezi kuamini kwamba kweli Yanga ameshindwa kufuzu kwenda robo finali. Siamini kwa wachezaji ambao niliokuwa nao, una Pacome, una Ziki, una Chama, una Diarra, una Boka, una Kibwana sasa hivi uko naye kwenye fomu, una Koplo Ibrahim Bacca, una Captain Shaki Dickson Job. Kweli ndugu yangu una Prince Dube, una Mzize. Kweli Yanga hajafuzu robo finali ndugu yangu. Kwani leo naona kama ndoto. Kila nikiangalia kafu na posti wa timu zilizofuzu robo finali, Yanga hayumo. Sijajisikia, yani sijisikii, yani naumia sana.
Unaumia sana.
Na nikipita mtaani kwa hawamo hawamo. Simesikia ndugu yangu kelele tunakuja hapa. Hawamo hawamo. Hii kauli inaniuma sana. Mimi naona kama ndoto bado kwangu. Yaani kama ndoto kabisa.
Nini kilichowakwamisha zaidi wewe umekiona kama shabiki?
Tulijiamini sana kwa kupitiliza kwamba tutawafunga hapa, tutawafunga hapa, tutawafunga hapa. Na ikatokea mpaka dakika 90 zinaisha za mwamuzi na ndio ikawa ndio hivyo. Ila kingine unajua Waarabu wana mipira kizamani sana. Mpira dakika 90 ukichezwa, Mwarabu yeye unachelewa kama dakika 70. Unajua mipira Afrika bado ndugu yangu, mtu analala anajiangusha, ili mradi tu muda upotee. Kila sala sala. Wazungu wenzetu mambo hawana. Ila yote kwa yote tunaanza tena hapa tulipoishia. Tuko hapa leo na Kopo. Mechi ijayo ligi kuu nadhani Kagera Sugar tupo hapo kuja kuisupport timu yetu. Ila ile ndoto nadhani ndugu yangu hadi sasa bado sijaamka kwamba kweli Yanga hajaingia robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Siamini hadi leo ndugu yangu. Naona kama ndoto ndugu yangu.
Kupitia mechi ya kwanza ya CRDB unaiona Young Africans ikirudisha ile gusa achia twende kwao?
Leo ndio tutakuwa kipimo sahihi chetu kwamba sisi tunajua leo tunarudi sasa rasmi kwenye mfumo. Gusa achia inarudi kwetu. Na mchezaji bora wa mwezi uliopita Clement Mzize atakuwepo, kocha bora msimu uliopita Said Viki kocha wetu atakuwepo. Kwa hiyo nadhani Yanga leo tutarudi sana kwenye mfumo. Yanga tutarudi sana kwenye mfumo.
Kauli ya kocha wako bwana ilizua taharuki kidogo kusema kwamba ligi yetu ni dhaifu. Wewe kwa upande wako unaona ligi ni dhaifu kweli?
Ligi yetu bado tunaendelea kupambana. Unajua ligi yetu ina timu ambazo zinaonekana zina upambani chache. Yanga, Azam, Simba, Sports Club sasa hivi kidogo na Singida naye anaendelea kusajili sajili. Hiyo na Tabora sio watu wazuri ndugu yangu haya.
Na Tabora Nyuki umewasahau, waliwafanyaje?
Ndugu yangu walinipa mawazo sana wale jamaa. Ila ndio hivyo, unajua timu hizi kama tatu nne ndio zinapambana. Kwa wenzetu Afrika Magharibi utakula hata timu iko chini kila kicheza na Al Ahly anamkazia. Timu ikicheza na nani anamkazia. Ila ndugu yangu yote kwa yote, olo ni olo, tunarudi kwenye tukiwa na nguvu imara. Nilimsikia rais wangu Engineer alisema tusahau iliyopita tugange ajayo. Nadhani kuanzia mechi ya leo Yanga utaanza kujipanga tena upya kuanzia mechi ya leo.
Kwa utabiri wako ni nini kwenye game ya leo na Copco?
Koplo leo hasira zangu zote Koplo namalizia leo. Koplo nampiga chuma 7 bila. Chuma 7 leo bila.
Mbona nyingi?
Ndio na hasira kinoma ndugu yangu.
Sio kama mbu utakuwa unamuua kwa tofali.
Yaani Koplo leo anakuja kunigusa mimi mpaka nilipojeruhiwa. Kwa hiyo goli 7 bila leo. Hapo leo kuna hat-trick kama mbili leo zinarudi hapo. Hat-trick mbili za michuano ya shirikisho narudi.
Nani na nani?
Mzize kama kawaida yule mtoto. Unajua mtoto sasa hivi yani anawaza kufunga tu muda wote. Si unaona jinsi anavyocheza. Ndio maana Wydad kila wakija mtaka Mzize sisi tunawafukuza. Hawana thamani ya kumpa Mzize. Mzize sio thamani bilioni 1. Waende huko kamchukua Mukwala huko.
Sawa, mwingine nani ambaye unamuona akifunga hiyo hat-trick?
Leo Clatous Chota Chama leo atatulisha kidogo kwenye ramani ndugu yangu. Leo nadhani mwalimu akimpa nafasi Chama atapiga hat-trick naye pia ndugu yangu.
Unaona mwalimu akienda kupanga kile kikosi cha Young Africans First 11?
Leo kutakuwa na mabadiliko kidogo. Leo nadhani hata golini Diarra anaweza kapumzika tukamweka hata Msheli. Unajua Yanga ni kikosi kipana. Ndio maana sitaki kuamini kwamba Yanga kweli klabu bingwa hayumo. Yaani unaona kama ndoto ndugu yangu. Yaani kama ndoto kabisa. Yaani kama ndoto ndugu yangu. Yaani siamini kabisa kwa kikosi cha Yanga na jinsi gani bosi wetu JSM alivyowekeza pale Yanga.
Yaani ndugu yangu
Wanasema ni ugumu sana kucheza na timu ambayo hauijui, na Copco Young Africans bila shaka hawaijui vizuri, lakini Copco wanaijua vizuri Young Africans. Wewe unaona huo ugumu kwa Young Africans siku ya leo?
Baba, timu kubwa ni timu kubwa, timu ndogo ni timu ndogo tu. Hata ungekuwa unacheza na nani, timu kubwa ni kubwa tu. Utapoamua kupata matokeo pale kina Aziz Ki atakuja kufumuka kama nyuki, ndio Copco atavyojiuliza. Hawa ndio Yanga ambao walisema Kama Tabora, kujua Tabora walitufuata sisi wakawanoshambulia kama nyuki.
Kama nyuki unanikumbusha Tabora. Asante sana kaka.
Poa ndugu yangu.
Asante sana.
Poa poa ndugu yangu.